Unaweza change by the way. Kazi yangu kwa maombolezi ilikuwa ni kuandika amekufia wapi, najaza. Atazikwa lini, najaza. Jeneza yake itakuwa ya pesa ngapi? Kama hiyo mnaona hapo nyekundu ni ya 800,000. Na hata hiyo sio ya pesa mingi. Kuna ingine juzi walizika naye jamaa anaitwa Jenga Karume, nadhani ya Mungu kuona, ya milioni 18, na nikanyamaza tu, nimevumilia. Naenda hasara nikionaga. Tuendelee. Ai, vijana wetu nawapenda, na ndio leo nikasema badala huko nje, Churchill is my friend. Friend yangu sana, akaniambia Kibira, wacha nikupeleke Kamiti mahali ulikuwa sasa. Thank you Churchill. Sasa my brothers, hii biashara yetu hata vile ilikuja kunuka, ilikuwa poa by the way. Sasa wakisema jeneza imezidi 100,000 kwenda mbele, nilikuwa napea familia yao 10,000. Biblia inasema panda mahali utavuna. Na ndio nilikuwa napanda na goja kuvuna. Wale muliletwa hapa mukuiba. Ndugu yangu, tulikuwa tunaandamana moja kwa moja mpaka mahali mwili utakapolazwa. Kulingana na hawa matajiri wako na pesa, ndugu yangu, maybe wewe hukujua hiyo job. Hawazikagi na mchanga. Mimi safi yangu nilikuwa nimeangalia, wanachimba kaburi, wanakorogea. Badala wamwage mchanga hawamwagi. Kaburi inawekwa baka tiles. Wakija wanateremsha mwili. Wakiita watu wakuja raundi waangalie, mimi na kikosi yangu tunakuja na huruma. Wajua wewe rara, tutaonana jioni. Ndugu zangu vijana, msijali, siku moja itafika. Jioni jeneza inakuja inatolewa slabu kando, usiku saa 8 kando haraka. Mtu anatolewa kaburi, anamulikwa ako na suti gani? Kama ako na suti poa, viatu poa, hakuna kumwachia. Biblia inasema ni vizuri kufuata neno ya Mungu. Binadamu walikuja duniani bila kitu na atarudi mavumbini bila kitu. Na ndio nilikuwa natimiza mapenzi ya Mungu kuwaregesha bila kitu.